Weka mikono yako mbele.
Hasa hii dawa naweza kuitumia vipi na wakati gani? Maana mimi sijawahi pewa dawa kama hii, na leo ndio kwa mara ya kwanza wamenipatia. Naombeni muweze kuniambia matumizi yake, nitaitumia wapi na pahali gani?
Hiyo dawa yenye iko hapo unapaswa uende ukaiweke katika makutano ya barabara, na hakikisha unanuia kila kitu ambacho wewe mwenyewe unakihitaji. Ni jambo dogo sana kuwafanya watu wasahau na kifo cha Dikshit. Kwa hiyo fata masharti nawe utakuwa huru.
Asante sana mganga kwa msaada wako.
Unaweza kwenda sasa, ila wakati unaondoka hapa, ondoka kinyume nyume, maana hii ni mizimu ya kitambara, haijawahi shindwa na chochote. Ha, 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 ha. Kijana mdogo lakini muuaji, ondoka hapa. Ila karibu kwa wakati mwingine. Nimefurahi sana na ujasiri wako.
Wakuu, nimekuja kwenu leo na baraka zenu, maana nahitaji kwenda kuelekea duniani. Navyoiona ile dunia ya moto sana, na siwezi ingia bila nguvu zozote zile. Kwa hiyo nimekuja hapa, naombeni baraka zenu na nguvu zenu, ili niweze kupita pale katikati ya ile dunia bila kudhurika na kiumbe cha aina yoyote ile. Wakuu, tunahitaji baraka zenu.
Usijali jambo lolote, sisi tuko na wewe na nguvu kwetu sio shida, tutakupatia, ila hakikisha kuwa hautuangushi, unafanya kazi yetu kwa usawa wenye unajua. Hakikisha kuwa unakuwa mwangalifu kuliko uangalifu wenyewe, la sivyo utapambana na hasira ya wakuu. Ha.
Asanteni sana wakuu. Sasa acha nielekee duniani, na dunia itanitambua leo kwamba mimi ndo aka Level Weakness. Sasa acha nielekee dunia.
Wewe mganga, ina maana nikinyunyizia hii dawa, ina maana kila kitu kitakuwa kimekwisha, na nitaishi kwa na mawazo hadi lini? Maana waza nikanyunyizia hii dawa njia panda, na kuna roho nyingine naambia nisiende. Sasa pate hivi nipate ya kunanyunyizia ili nikombolewe kutokana na haya madhara ya kwamba mimi nihusika na kifo cha Dikshit, ama nisiende nikubali majanga. Ama kweli majuto mjukuu na hoja baadaye. Maana hapa nisipokuwa na wazo ama nisipopata wazo mwafaka lenye litaweza kunisaidia mimi nikanyunyizia ama nisanyunyizia, maana kila kitu kina madhara yake. Nikisema nimpatie mganga niende kunyunyizia hii dawa, nitakuwa nimekumbuliwa, na nikipatisha yangu naona nafanya vibaya. Kwa nini sasa nitaishi kuteseka hadi lini mimi darasa?
Maana Arasa kila siku mimi mimi mimi, kila wakati mimi. Ila hapa sijui nifuatishe vipi, niende au siende? Ila naona bora niende, maana kifo cha Dikshit hata sijui ilikuwaje, sijui shetani gani alinipitia hadi mimi nikaenda kumuua Dikshit. Ile itanibidi tu nifanye, maana mganga hajawahi shindwa kwa lolote mganga, yaani pigo zake nazitambua sana. Kama amefikia hadi kunipa idani kaniuzie katika njia panda ili tu watu wasione kifo cha Dikshit, basi mimi nitafanya, yaani niko radhi nife, lakini nisionekane mbaya katika jamii, maana jamii ni hatari sana. Yaani ukiachia jamii tu inaweza kufanya chochote kile. Kweli ulimwengu ni somo kubwa sana. Sasa itanibidi hapa niharakishe nikanyunyizie hii na nihakikishe hakuna mtu ananiona, ili haya maisha haya mawazo yangu ya kusema sijui nani hata nitaenda jela nitaenda wapi, hapana, yatasahaulika kila kitu, kinamwagia dawa tu, kinanyunyizia tu kila kitu basi. Yaani mimi mtu kunishuku kwamba mimi husika na kifo cha Dikshit, mauaji ya Dikshit, kuhusu nini nini nini, nitakuwa naweza sasa kufanya mambo yangu. Sasa acha nikanyunyizie hapa, inabidi niende. Ila kwa upande mwingine ila mimi sasa fatishe lipi? Maana nikiwaza niende kuwasawisha kila kitu, sina maana hata mimi watanisahau, na mimi sitakuwa nisahau, maana mimi nataka niogopewe, yaani nataka watu waniogope mimi. Sasa watasahau kwa kuna mtu anaitwa Rasa, maana atasahau kila kitu. Sasa mganga sijamuelewa mimi, hawa watasahaulisha Dikshit ama watasahau kila kitu hawa watu? Hapa sijui fuate lipi, ila acha nikanyunyizie. Wakisahau wasiposahau, wakinisahau wasiponisahau, basi ni bora tu nifanikishe lengo langu. Na lengo langu mimi nataka watu wasahau na Dikshit, ili na mimi niweze kuwa vizuri katika mambo yangu, maana naona mambo yangu hayaendi siku hizi kwa sababu ya hii kitu cha Dikshit. Hata sijui ilikuwaje. Hasa hapa la kufanya, asubuhi tu ikikucha, naenda mbio mimi tu, niwaambie nikawaende kumwagia dawa, yenye atatokea tokee, mi sijali, yaani nipo radhi nife, lakini sionekane mbaya.
Kwa nini sisi familia yetu shida zinaikumba familia yetu? Kwani sisi tumefanya nini? Tumetenda nini Mola? Hata sisi kila siku shida zinatufata, changamoto, maisha. Dada Asha ni kama alivyo, haeleweki. Milki naye mdogo wangu ambaye ndo huwa tunaelewana siku zote, ambaye huwa ndo namshauri, najaribu kumwelewesha kipi kizuri, sidhani kama atanielewa mimi. Naona vita ambayo iko hapa mbele zangu na hichi kikombe cha mateso mimi kinaenda kunishinda, naenda kukishindwa mimi, maana sioni njia ni ipi sahihi ya mimi kufuata. Kama ni hili jambo la kuhusu Arasia limeniishia do hivi hizi shida, kwa nini Mungu ungetafuta mahali kwingine ukatoa huyo mteule wa kutetea watu isipokuwa mimi? Kwani Mungu, mimi niko na kipi muhimu ambacho naweza kutetea huu ulimwengu? Ila katika maandiko ya Mungu, maandiko yako yanasema kunena sana ni kama kukufuru. Ila Mungu nisamehe kama nakosea ambacho ninakisema leo hii mbele yako, nisamehe mimi, maana sisi wanadamu hatujakamilika. Licha ya sisi mateso ambayo tunapitia Mungu, ila sitoacha kukuamini. Wewe ndo tegemezi, wewe ndo kila kitu, na wewe ndo shujaa wa maisha. Licha ya kuwa Milki mara ya kwanza alitekwa akapitia changamoto zile, Mungu, ila huku Hukusita ukanipatia msaada na ukanionyesha jinsi ya kumwokoa. Watu wabaya hawakutosheka, hawakuishia hapo, wakaendelea, wakaanza kumletea ndoto ambazo zile ni visions zenye zinaletwa kupitia macho. Pia Mungu kanisaidia hivi.
Tunaumia mateso mengine kisa Betika. Haya yanaumiza, si kwamba Betika tumeisahau, ila tunaumia, hatutaki kusema. Tunaumia, tunaumia, hatutaki kusema. Tunaumia, tunaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Haya mengine tunalaumiana sana. Oh, sana. Haya mengine tunachekwa, eti kisa mali tumezipoteza. Mama baba ametukimbia, amefariki ametuacha, mimi na kaka twapambaniwa sana. Ah, tunajipambania sana. Kakangu ni shujaa, atatuokoa kwenye nchi, atatulinda na kutuokoa na mabaya haya yote. Kaka atatulinda sisi, huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi. Huyu kaka mkakamavu atatulinda sisi. Kaka, kakaangu tulinde, information siku zote. Yani inamaanisha umbea umezidi mtaani na chuki zote. Haya makosa ninayopitia, thamani kubwa nimezikimbia, haya yote ninaumia. Haya mengine chuki, tunalaumiana sana, tunalaumiana sana. Haya mateso balaa tunayopitia, magaidi wametuharibia, siku za shujaa zinakimbiwa, haya yote tunaachiwa sisi, twapambanie binadamu. Binadamu sio watu, siku zote atakumaliza. Binadamu wengine ni wabaya, wanachuki na watatumaliza.